Somo la asubuhi tulizungumzia kwa habari ya, kama unaandika unaweza kuandika kwa haraka haraka, iko nguvu katika kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na kwa imani. Iko nguvu katika kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na kwa imani. Haleluya. Haleluya. Na tutasoma kwa haraka haraka maandiko kadha wa kadha. Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa tunaona kwamba Mungu alipenda kwanza kabla hajatoa. Mungu aliupenda ulimwengu kwanza na kutoa kukaja baadaye. So alipenda ndiyo akatoa. Tuko pamoja? Haleluya. Yohana wa kwanza 3:16, Yohana wa kwanza 3:16. Katika hili tumefahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yohana wa kwanza 3:16. Katika hili tumefahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kristo Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu baada ya kutupenda kwanza. Haleluya. 3:16 sema Mungu anasema alimtoa Kristo. Lakini Yohana wa kwanza tunasema Yesu mwenyewe anasema na aliutoa uhai wangu. Unaweza kusema sasa inakuwaje hapa? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mungu katika mwili. Amina. Kwa hiyo huku anaripoti kwamba nitamtoa, lakini hapa anasema nautoa. Na ukisoma Yohana 14 anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kuzuia, ninautoa mwenyewe alafu nitautoa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yohana 15 mstari wa 13, Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haleluya. Hakuna upendo mwingine unaozidi huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Wangapi wana marafiki hapa? Bila shaka mtu hawezi kuwa rafiki yako kama hujampenda, si ndio? Kwa Yesu alitupenda mpaka akaamua kunyenyekea mno hata kutuita rafiki. We are the friends of Jesus. Amen. Mimi ni rafiki wake Yesu, yule ndugu yangu. Aha. Kwa alitupenda kwanza, alafu akaamua kuutoa uhai. Okay, tunaweza tukafikiria vitu vingi kwa habari ya utoaji, lakini unapofikia swala zima la kutoa uhai, yani wangapi wana marafiki? Aha. Wangapi wanaweza kutoa uhai wao kwa rafiki zao? Wewe kijana wewe. Haleluya. Tunaweza tukatoa vitu vingi sana, lakini kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zako, ndugu yangu, sema kwa sababu ni ngumu kufanya practical hapa, umenielewa? Ningekuita kijana. Yuko mmoja mwenye uwezo, yuko mmoja mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Amina. Ni Yesu Kristo peke yake. Yeye anaweza kuutoa uhai wake. Ameutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wote. Unaona? Wakati mmoja nikawa na tafakari, kwa nini watu wengi wameigiza? Nafahamu nchi mbalimbali, wakati mbalimbali inasemekana kwamba kuna watu ambao wameamua kumchallenge Yesu, wakaamua nao kusulubishwa kama Yesu alivyosulubishwa. Umeona? Hii imetokea kihistoria mara nyingi sana. Lakini wakati natafakari nikasikia Mungu ananiambia maneno haya: hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusulubishwa kama alivyosulubishwa Yesu. Umeelewa kwa nini? Kwa sababu wakati wa ule mchakato wa kusulubishwa kwa Yesu ulivyokuwa unaendelea, alikuwa ana uwezo wa kukataa kwa wakati wote. Lakini mtu akisema leo tumsulubishe, na tukishaamua tunamsulubisha, tukianza mchakato hawezi kutukatalia, tutahakikisha tumemchoma na moto kabisa. Umeelewa?
Yaani Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya muujiza wakati wowote ule, alafu akakataa kuendelea na ule mchakato. Alikuwa na uwezo huo. Kwa sababu wakati wanamkamata tunakumbuka ya kwamba Petro akachukua kisu akachana mtu nini? Sikio, si ndio? Lakini Yesu akaokota akarudisha, akasema hujui ni roho gani inafanya nini? Ina operate wakati huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona huwezi kutoa inavyopaswa kama haujapenda. Asubuhi tukasema ndio maana utakuta mtu akiwa ana mpenzi wake. Ana nini? Ana mpenzi wake anayempenda. Yuko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya mpenzi wake. Na wakati wewe unaendelea kusema mbona mimi nilinyimwa, wewe upendwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtolea Mungu kwa kupenda, ukimtolea Mungu kwa kupenda na kwa kumwamini Mungu, lazima kuna reward. Kuna nini? Kuna reward. Lazima iko baraka ya tofauti. Lazima kuna baraka ya tofauti. Kwa tumeona Kristo Yesu aliutoa uhai wake akajidhabihu kwa ajili yetu sisi wote, lakini kwa kuyatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu, akatenda tendo la imani. Ndipo sasa tunasoma katika Wafilipi 2 mstari wa 9, Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno. Umeona? Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hivyo leo mtu apende asipende, ajue ama asijue, tumepewa jina linalopita majina nini? Yote. Hakuna jina lolote ambalo lina nguvu na mamlaka inayoonekana waziwazi, inatenda kazi waziwazi kama jina la nani? La Yesu Kristo. Asubuhi tukaongea hapa mifano mingi mingi, nikasema mwenyewe mfano wangu, Bwana asifiwe sana, kwamba siku moja hapo nimekabwa. Unajua wangapi wanakabwaga usiku? Siku moja wakati najiuliza kwa nini unakabwa usiku, tukiwa kwenye mkutano wa vijana nikafarijika kwamba kumbe ni hali ya kawaida, kwa sababu Mzee Rioba naye akasema alikabwaga. Alikabwaga hiyo siku, lakini tangu alivyoshinda hakukabwa. Ila mimi nishakabwa kama mara mbili hivi. Bwana asifiwe sana. Siku moja hapo nimekabwa ndugu yangu, hali ya ajabu sana, unashindwa kuzungumza, kama vile uko macho, kama umelala haujielewi, lakini unakabwa na vitu usivyovielewa. Tunafanya vita katika ulimwengu wa nini? Silaha zetu za kivita ni za nini? Ni za kiroho. Kwa jamaa wako kazini, mapepo, wachawi wako kazini kutushughulikia. Ila tumepewa kitu ambacho wengine hawajapewa. Tumepewa jina. Haleluya. Kwa hiyo juzi wakati nipo katika hali kama hiyo, nikawa nakemea kwa jina la Yesu, ndani ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akaniambia, sema kwa sauti. Basi nikaanza kwa jina la Yesu mpaka nikaamka usingizini. Mke wangu akaniambia vipi? Nikamwambia kuna hali fulani lakini imefanya nini? Mungu ameniambia ni sasa, kumbe nimeongea mpaka na wewe umesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyuma kama miaka mitano ngapi kule Mazimbo, wakati niko kule, ilitokea hivyo tena. Usiku nimelala, mke wangu pale, tumetulia kabisa, nashangaa ghafla hali isiyokuwa ya nini? Nikasikia dirishani, mimi ilikuwa dirisha kama hivi afu kuna ukuta kama vile. Nikasikia nje ya ukuta ile hali, kuna watu nje kule kama wanashabikia, wanasema wakabe hao. Mimi nikasema wakukabe mwenyewe kwa jina la Yesu, yani kwa hasira. Na nikajikuta kwamba nimeongea sauti mpaka mke wangu akafanya nini? Akaamka, vipi? Nikamwambia kwani hujawasikia hao? Akasema mimi sijawasikia. Basi nikasikia kishindo kikubwa, alafu tukaipotezea, tukalala usingizi wetu vizuri. Asubuhi nikaja kanisani ibada ya kwanza. Wakati nimerudi kujiandaa ibada ya pili, kwa sababu dirisha nalolala ni barabara inapita kama hapo, nasikia watu wanasema, hii ngome ilikuwa nzito kweli.
Hii shughuli ilikuwa sio ya kitoto. Lakini hawasemi mchanganue. Hii shughuli ilikuwa nzito. Sasa mimi nikasema ngoja nichungulie kuna nini, kuna shughuli gani, nishasahau mambo ya usiku. Kufika pale nakuta kuna masinzi, vitu vya ajabu ajabu vya kishirikina. Nikajua ile nilivyoitia jina la nani? La Bwana Yesu Kristo. Katika ulimwengu wao wa roho walipewa kitu ambacho hawajawahi kufanya nini? Kukiona. Na tangu siku ile wakajua hapa kuna mtu ana mabomu hapa. Kwa as simple as you may appear, unaweza kuona kama mtu wa kawaida tu. Unajua katika ulimwengu wa roho kwa sababu hatuujui, ila tumeambiwa tu tulitumia jina la nani? Basi. Ila juzi nikaongezewa, usiseme kwa dogo, kwa jina Yesu. Huku ka usingizi za kuenda watakukaba kweli kweli. Piga kelele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema shetani tumkemee tukiwa thabiti katika. Sasa huwezi kusema unakemea tu kwa jina la Yesu, utakabwa. Unakemea, sema amina. Sasa hilo ni jina ambalo tumepewa. Hiyo ni sehemu tu mojawapo ambayo tunaweza kuona uhalisia wa jina la Yesu. Usiku kama ule nani atakusaidia? Na wajamaa ndio sijui walikuwa lundo sijui ngapi. Lakini moja tu. Ai. Kuanzia hapo nikawa nasikiaga tu raha kumpenda Yesu kwa kwenda mbele. Sema amina. Kwa sababu yani inalipa mpaka change na nini? Inarudi, sema amina. Lakini haikuwa bure. Alikirimiwa hili jina kwa sababu alijidhabihu, alijitoa kafara mbele za nani? Mbele za Mungu kwa ajili yetu sisi wote. Hivyo akapata reward, akukirimiwa jina kubwa linalopita majina nini? Yote. Hakuna wokovu kwa wewe mwingine isipokuwa katika jina la nani? La Yesu Kristo peke yake. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 9:6. Nitaenda kwa haraka kidogo. Wakorinto wa pili 9:6 mpaka 8. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna, mkiwa na riziki za kila nini? Za kila namna, siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaona hapa moyo ulihusika wa kanisa ila Korinto, kwamba Mungu anatoa neema za kila namna kwa wale ambao wamekusudia kuwa na moyo wa kupenda kumtolea Mungu kwa imani katika kujenga ufalme wa Mungu. Anasema hao atawapa neema za kila namna. Wangapi wanapenda neema za kila namna? Wow. Wangapi wanapenda kutoa kila siku? Toa. Mikono imepungua ndugu zangu. Haleluya. Huwezi kupewa neema za kila namna ili upate riziki kama hauko tayari kufanya nini? You have to sign. You have to sign to be the giver forever. Yani lazima ukiwa Mkristo mwana wa Mungu, yani uhakikishe kwamba wewe umejitoa kuwa mtoaji, kwa sababu Mungu wetu ni mtoaji. Lazima na sisi tuwe watoaji likewise. Alafu wakati huu nikasema, kwa hiyo mtu akigoma kutoa, manake amegoma kufanya nini? Kufanikiwa. Sasa hakuna mtu mwenye vyake hapa duniani, sema amina. Hakuna mwenye vyake. Vyote tumevikuta na tufanye nini? Tutaviacha. Kwa nini Mungu wewe akupendelee aweke neema ije kwako zaidi ya wengine? Ni kwa sababu anavihitaji, si ndio? Mimi nimeona watu wengi ambao nimewafahamu kwamba hawa watu ni watoaji. Lakini kimenishangaza kitu kimoja. Wale watu ni watu wa kawaida, lakini ni watoaji, wana moyo wa utoaji. Ila nimejifunza katika maisha, sijawahi kuona hawa watu wakipungukiwa. Unaelewa? Yaani katika shughuli nyingi utawakuta ni wale wale wapo mstari wa mbele, lakini hawajawahi kufanya nini? Hawezi kupungukiwa. Kumbe ziko neema. Hebu fikiria, mtu huyu ni mwalimu analipwa mshahara wa 500,000, na mwingine ni mwalimu analipwa mshahara wa 500,000. Lakini ukiangalia maisha yao yako nini? Yako tofauti. Mpaka mimi nawaza kwamba inawezekana Inawezekana Mungu anafanya vitu ambavyo, kwa sababu wengi wetu hatuna wahasibu, si ndio? Unashangaa unatumia 500,000 na haishi. Ukipiga hesabu zako za mwaka utajigundua kwamba umetumia hela nyingi sana kuliko uwezo wako kufanya nini? Wa kupata, lakini huna justification ulizitoa wapi. Hizo ndizo neema za kila nini? Namna. Haleluya. Mwanzo 22:10 mpaka 18. Tusome haraka haraka. Abrahamu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtende neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Sema mwanao wa pekee. Abrahamu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Abrahamu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Abrahamu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itafanyaje? Haleluya. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukuzuilia mwanao, mwanao wa pekee. Mwanao wa nini? Wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Thamani ya mtoto wa pekee ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo Biblia na Mungu anasema kwamba baada ya Ibrahim kukubali, of course Mungu kuonyesha yeye si muuaji, hakukubali Ibrahimu amuue nani? Isaka. Lakini inawezekana Isaka alikuwa amebeba makusudi makubwa ya nani? Ya Mungu. Angeweza tu akamwacha akaenda, alafu akampa Ibrahim mwingine, si ndio? Lakini nafurahi kitendo hiki, hakumuua, lakini akaleta tena muujiza wa mwana kondoo. Halo, Mungu ana vitu, sema amina. Haleluya. Juzi Jumatano tuliona maajabu sana ya Mungu kwamba watu wana hizo watembea miaka mingi jangwani, umeelewa? Lakini kumbe katikati ya wale wengine ambao walizaliwa wakiwa wadogo wanaenda safarini, wanavyokuwa na viatu vyao vya nini? Nguo zinakuwa na viatu vya nini? Watu wanaenda na safari. Huyu ni Mungu tunayemtumikia, sema amina. Mwambie yako usiogope. Mungu wetu ni mkuu sana. Umeona? Kwa utii wa Ibrahim kwa kila hicho kifanya, kwa sababu alimpenda nani? Alimpenda Mungu sana. Akathubutu kufanya jambo ambalo si rahisi kufanywa na wazazi. Lakini alipata reward. Which reward? Biblia inasema kwamba Mungu anasema sasa ninakubariki, nitazidisha uzao wako kama nyota za na kama mchanga wa wapi? Wa baharini. Fikiria, kwa kutoa mtoto mmoja amepata unnumbered children. Hallelujah. Watoto wasio hesabika. Asubuhi tukasema iko nguvu inahitajika ili uweze kutoa. Ili uweze kutoa kwa kupenda na kwa imani, unahitaji nguvu, ability to give. Ability to give. Nikupe tu kaushuhuda kamoja kadogo. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Frank Edwards. Wangapi washamsikia Frank Edwards? Frank Edwards anatumika kwenye huduma ya Love Word ya Pastor Chris Oyakhilome. Ni kijana tu wa kawaida, watu wakimuona. Kwanza wakati mimi namuona zamani nilikuwa nafikiri labda anabuya unga, yani amekaa style fulani isiyo nini? Isiyoeleweka hivi, umeona, alijua teja labda. Lakini yule bwana Mungu amembariki kwa namna isiyo kwa nini? Ya kawaida. Nafikiri katika historia wanasema ni mwimbaji pekee ambaye ameweza kufanya kolabo na waimbaji wakubwa wa nchi kama Marekani, kama Don Moen. Amefanya music, ametengeneza album moja na Don Moen. Lakini anashuhudia, anasema hiki kitu ambacho tunajifunza leo.
Kuna kama ukiingia kwenye YouTube unaweza ukaona ushuhuda wake, the history behind huyo kijana. Anasema alivyo record albamu yake ya kwanza, yani yeye na mama yake walikuwa wanaishi huko Nigeria, sehemu ambayo ni masikini sana, sawa? Kwa hiyo anasema kwa hiyo akiamka asubuhi akielekea huku kujaribu kupata chochote chakula, na mamake anaelekea wapi? Wajiokoteze okoteze wakapate chochote. Lakini watu katika maisha kama hayo, umeelewa? Ikafika siku akaweza kurekodi albamu yake ya kwanza kwenye studio za Love World. Alafu kwenye mikutano ile ya Pastor Chris ambayo tunaona sijui wanaenda wapi wapi wapi, wakauza zile kanda nyingi sana, wakapata hela nyingi, lakini wakamwambia bwana, tuna naira milioni 1 naira hapa kwa ajili yako. Akampigia mama akamwambia mama, akashangaa eti milioni 1 naira, anashangaa eti kale kalibamu kametoa hela zote hizo. Akamwambia mama yake hiyo jambo tupata milioni 1 naira. Mama yake akamwambia waambie kwamba hiyo ni kwa ajili ya malimbuko. Kwa ajili ya nini? Malimbuko. Yule kijana akasema hatujawahi kuona hata hela kama hiyo. Mama anasema tuitoe hata kidogo. Sasa waambie tu waibakishe tu huko, ni malimbuko. Tuko pamoja? Siwezi kujua, lakini wanaofanya exchange rate 1 million naira sijui ni shilingi ngapi. Unaweza kufanya haraka haraka tu hesabu. Ni hela nyingi sana. Lakini wewe ambaye huna, hujawahi kupata hata ukaenda mahali ukajinoma kasoda na kanini, hali ngumu, alafu unaambiwa hiyo ulioipata hivyo nini? Iache huko. Mamako anakuambia hivyo. Naye hali mbaya, hana hata shilingi 10 wakati huo. Baba jana, kwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yule kijana asa roho ikaniuma, lakini ikabidi nimtii mama yangu. Anampenda sana mama yake, lakini anampenda pia Mungu, kwa sababu angeweza akaleta fujo. Mama niache bwana, hiyo hela sio ya kwako, si ndio? Lakini kilichotokea baadaye, wale kwenye ile studio, uongozi wa studio walivyoona yule kijana amefanya vile, wakamwahidi kwamba watamsaidia kurekodi album nyingine South Africa. Kwa akarekodi album nyingine Afrika Kusini, ya hela nyingi tu, sijui ilikuwaje, Mungu kafanya, umeelewa? Lakini alipofika kule South Africa akakutana na watu wengine wakubwa tu duniani, wakamwambia tunapenda music yako tunaupenda, lakini sisi tunaweza tukakusaidia tukausambaza dunia nzima, lakini sasa sharti moja, kila mahali palipoandikwa Yesu wewe andika Mungu. Yaani usitaje hapa Yesu Yesu, watu wengi hawapendi sana hii mambo, lakini tutakusaidia hela nyingi na nini na nini. Akasema, akajiuliza, lakini kutoa tu Yesu na Mungu si sawa tu? Tukipenda vitu, si ndio? Unajijasa, hii si sawa tu. Kutoa tu Yesu keka Mungu. Sasa Jesus loves you. Unasema God loves you. Si hamna shida. Akajishawishi pale, Mungu akamwambia ukithubutu hautafika mbali. Umeelewa? Lakini ukiachana na hii biashara, ukiachana nao nitakushangaza. Umeelewa? Kilichotokea, yule kijana akakubaliana na yale Mungu alisema, huku roho ikimua, kwa sababu wakagombana mpaka na meneja, kwa sababu meneja akaona hela nyingi afu unaacha hela. Tuko pamoja? Lakini akasema utaenda kuchukua tu ule ushuhuda, utaona mwenyewe ni very inspiring. Ila mwisho wa siku ni kwamba Mungu akaanza kumshangaza alivyorudi tena Nigeria. Watu wakawa wanapenda muziki wake, wanapenda muziki wake miraculously. Watu wanapenda muziki wake. Mimi nishasikiza muziki wake, nafikiri na nyinyi mshasikiza. Sio very exceptional, wa kawaida tu, lakini Mungu alivyoupaka mafuta, watu wanapenda tu kufanya nini? Akawa popular just like that. Bwana asifiwe sana. Akawa mtu maarufu hivyo tu. Akasema siku ameshangaa tu, amekaa nyumbani, anapigiwa simu na mama mmoja, anaambia wewe ndio fulani? Akamwambia mtumishi wa Mungu, napenda kweli muziki wako. Akamwambia njoo kidogo, kuna kazawadi hapa. Akaenda akashangaa, akapewa kabahasha. Akaenda kufungua kabahasha, akakuta kuna dola sijui milioni 1. Akasema mimi Frank Edward dola milioni 1. Sijamfanyia chochote. Nilifika hata sijamuimbia pale. Lakini akakumbuka sema nitakushangaza, si ndio? Akakaa kidogo, akasikia kuna mtu mmoja anampigia tena simu. Wewe ndio Frank Edward? Na enjoy sana muziki wako, yani umepakwa mafuta sijui na nini. Wewe unakaa wapi? Alikuwa kama mfano hapa mtu anakaa Chamwino kule, umeelewa?
Akaambia mimi bana nakaa huku Chamwino. Ina maana huku Chamwino kweli kuna mazingira ya utulivu mpaka unatoa mziki namna hii? Unakaa Chamwino au unanidanganya? Mimi nakaa Chamwino huku jamani. Sasa ungependa kuondoka hapo Chamwino ukae labda kama huku forest? Akasema ninapenda lakini amini niko kwenye mchakato nafikiria fikiria, kwa sababu alifikiri kwamba anatakiwa atoe hela zake kufanya, si ndio? Bwana upende kukaa forest. Hallelujah. Akasema nafikiria fikiria inawezekana niko kwenye michakato. Akasema lakini nilikuwa nafikiri sasa mimi mambo ya forest siyawezi, mimi Chamwino ndio kwetu huko. Umeona? Yeye bwana akamwambia sasa kwani ungependa kuhama huko Chamwino lini? Akasema Mungu tu akipenda tu haina tatizo. Anashangaa tupata address yako, amefika pale na magari malori. Wanamwambia bwana sasa vipi, unataka kuhama, tunakuhamisha tunakupeleka forest sasa hivi. Chagua vitu ambavyo utaondoka navyo. Akasema sinaondoka na vitu vyangu vyote. Ambia huko hiyo nyumba ina kila kitu. Ila kila kitu full furnished. Anasema akaamua kuacha pale kwa sababu hapa itakuwa nyumbani yangu nyingine, nitakodisha ambao ni walevu. Sasa ninaishi kama mfalme. Anasikia Mungu ambaye hii sasa hii toa kwa ajili ya huyu nani mtumishi wa Mungu. Alafu habishi kwa sababu ashazoea. Yaani wale watu wakubwa hawabishagi vitu vikubwa kwa sababu washazoea kama Mungu wao ni mkubwa na akiahidi huwa anafanya nini? Yaani huwezi ukatoa private jet alafu Mungu eti akakureward na baskeli. It will never be like that. Never. Kama umeweza kutoa private jet from your heart, Mungu alikupa na ukaitoa, maanake umepanda private jet zingine kama 10 hivi, they will come to you miraculously. Huwezi kumtolea Mungu kwa kiwango cha kujidhabihu alafu eti akakupa chini ya hivyo viwango, haiwezekani. Mtu yoyote akitaka mapinduzi ya kimaisha katika eneo la kifedha lazima akubali kuwa mtoaji asiyekuwa wa kawaida. Ukitoa, Biblia inasema kama ukipanda haba utavuna. Si ndio Biblia imesema? Kwa nini unapanda haba alafu unatusumbua unataka nyingi wewe? Ukipanda haba maana umetaka kuvuna nini? Mchungaji, tukija kwako tuombee tubarikiwe. Uliza, kwani umepanda ngapi? Maana kuna viwango utafika kwa maombi. Haleluya. Kuna viwango utafika kwa kanuni za kimungu za nini? Za utoaji. Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:5. Alafu mstari wa 12 mpaka wa 14. Umeona? Great people are great givers. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana, lakini hakuna mtu anaweza kutoa kwa kiwango cha Mungu wetu. Mungu wetu ndio mtoaji namba 1. Ametupa uzima tele. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona? Lazima ukifanya sacrificial giving ama ukatoa utoaji wa kujidhabihu. Umeona? Kuna neno ambalo silipende kulitumia kwa jinsi ambavyo limetumika vibaya hapa duniani. Hallelujah. Kwa sababu sacrifice ni kafara, si ndio? Sasa tukisikia kafara tunaogopa ogopa kwa sababu neno limetumika vibaya. Hallelujah. Lakini kimsingi unapojidhabihu kwa viwango vya kutoa kafara, sacrifice, Mungu anaachilia nguvu ya ajabu ya kiwango cha upako usiokuwa wa kawaida juu ya maisha ya huyo mtu. Umeelewa? Alafu unaanza kushangaa mambo ya huyo mtu yanabadilika kimiujiza, kwa sababu kuna hatua ambayo ameipiga ambayo sio hatua ya kawaida katika ulimwengu wa roho wa utoaji. Leo imekuwa ni vitu vya kawaida tunasikia. Mimi ninafanya biashara pale Kariakoo kwa mfano. Lakini kila siku ya Ijumaa, kila siku ya siku ngapi? Ya Ijumaa. Nafikiri wote mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Bakhresa, si ndio Bakhresa?
Siku ya Ijumaa, sababu nina ofisi yangu na ofisi yake viko karibu, wa maskini wote nafikiri wa Dar es Salaam wanakuja pale kupata riziki, mikate, pesa, nini. Sasa najiuliza, hii haiwezekani ikawa ni jambo ambalo analifanya continuously alafu eti halina nguvu katika ulimwengu wa roho. No, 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 no. Lile jambo analolifanya pale lina nguvu katika ulimwengu wa roho. In fact, Biblia imesema anayehurumia maskini anamkopesha nani? Mungu. Kwa hiyo Bakhresa ashajua mtaji ni kumhurumia maskini, umkopeshe nani? Lakini wapendwa, tunasema sasa hawa jamaa wakalime, wakalime. Kumbe mtaji umekuja pale sasa, wakalime, wakalime. Ukiona maskini unasemaje? Mkalime bwana huko. Wakati Biblia imesema kwamba maadamu nchi idumupo, maskini hawatakoma katika open your hands for them. Fungua mikono yako kwa ajili ya nini? Maskini. Kwa maneno mengine, maskini ni mtaji. Yaani ukiona maskini ujue umekutana na Mungu mmoja, mpe, usiogope. Siku hizi kuna watu wanaanza kuleta habari zao, sijui ukimpa sijui omba omba, sijui ukimpa sijui nini utakuwa sijui utalogwa sijui nini. Watalogwa wengine, sio wewe. Wewe unalitenda neno, hakuna mtu atakuloga. Kwa these are the powerful things in the realm of the spirit. Bwana asifiwe sana. Hebu tumalize kwa kitu kimoja kwenye Wafalme wa Pili 3:27. Wafalme wa Pili 3:27.
Ndipo akatwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya kuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israel. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Haleluya. Hiyo ni habari tulizungumza vizuri hata na asubuhi, tukasema Israel iliingia vitani na Wamoabu. Wamoabu walikuwa ni watu ambao hawamjui Mungu wa kweli. Umeelewa? Kama leo useme ni wa nini? Wa mataifa, watu ambao hawamjui Mungu wa kweli. Lakini vita ikawa kali sana. Kwa kifupi tu ni kwamba Israel ikashinda vita. Ikashinda vita, kwa hiyo wakawakimbiza wa Moabu mpaka mjini kwao, mpaka kwenye nchi yao. Wakaharibu vitu vyao, miti yao mizuri, nyumba zao, wakaharibu kila kitu. Ghafla mfalme wa Moabu pamoja na watu kadhaa kama elfu ngapi hivi wakawa wamejificha mahali. Lakini wakaona hali hii imekuwa ni nzito, na imekuwa ni nzito kuliko walivyokuwa wamefikiri, kwa sababu wao waliungana kama nchi tatu hivi, wakainuka kinyume na Israel wa Mungu. Umeelewa? Lakini Mungu akasimama upande wa Israel kupitia neno la nabii Elisha. Biblia inatuambia kwamba wakati ulipofika, walivyoona mambo yamekuwa moto moto, katika mstari wa 27 tuliosoma hapo, huyu mfalme alikuwa na mtoto ambaye alikwisha kumwandaa ili aje kuwa mfalme. Tunaelewa? Nataka kuanza kuona thamani ya huyu aliyotolewa kafara. Alikuwa ameandaliwa kuwa nani? Kuwa mfalme. Lakini alipoona mambo yamekuwa mazito, akamtoa kafara mtoto wake ambaye alikuwa ni mfalme. Umeelewa? Biblia inatuambia ndipo Israel wakajikuta tu automatically wanajisikia hamu ya kurudi wapi? Kwao. Hapo kuna mziki mzito, mzee atatueleza baadaye imekuwa kuwaje. Bwana asifiwe sana. Yaani mataifa ametoa sadaka nini? Nzito. Mpaka mlokole anashindwa hata kwenda kazini, anaanza hii ngoma ni nzito, sio ngoma ya nini? Ya kawaida. Ametoa kafara nzito, alafu ndio walikuwa wanataka wamalize kabisa tiki tiki yote, wakajikuta tu wanajisikia tu hamu ya kurudi wapi? Hii sio jambo la kawaida, si ndio? Inawezekana hata wewe katika maisha yako, pamoja na kwamba wewe ni mlokole mzuri sana, lakini kuna mambo ulikuwa unayafanya afu ghafla tu huna hamu ya kufanya nini? Ya kuyafanya. Watu hawa, watu wa mataifa, wanatoa makafara makubwa kwa ajili ya kupambana na watu wa Mungu. Na watu wa Mungu nao wamekaa tu kulegea legea, wanatoa shilingi mbili mbili kanisani.
Mungu atuhurumie sana. Ndio maana uchumi unashikiliwa na hawa watu. Lakini wakati umefika tuijue siri. Kama Mungu anaweza akamtoa kafara mwanae wa pekee ili kuukomboa ulimwengu, si ndio? Kama Ibrahimu anaweza kumtoa kafara mwanae wa pekee ili kuwa na patano na Mungu, na Mungu akaweza kumpa baraka ya kutisha. Kama mataifa anaweza kumtoa mwanae wa pekee kafara, alafu mambo katika ulimwengu wa roho yakabadilika, lazima tujifunze iko siri katika utoaji usiokuwa wa kawaida. Haleluya. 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 Unaweza ukasimama katika miguu wakati tunamalizia.